Zangu waandishi, kwa majina naitwa Hamisi Abeid Baruani, ni Mtanzania lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo. Ndugu zangu, kuwaita siku ya leo hapa ili tuongee kidogo ni baada ya masikitiko yangu makubwa sana baada ya jana spichi na maongezi ya ndugu zetu wawili viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yaani mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na makamu wake John Heche. Alipokuwa Lamadi kule, Lissu naye kwa sehemu nyingine. Jana wameongea sana. Kinachonisikitisha au kilichonisikitisha zaidi, nikasema angalau masikitiko yangu nije niyaseme, ni mambo matatu mpaka manne. Moja, wote waliongea uongo mwingi sana. Hakuna siku ambayo Lissu na Heche wameongea uongo mwingi kama siku ya jana. Hakuna siku ambayo wameongea maneno ya kinafiki kama siku ya jana. Hakuna siku ambayo viongozi wakuu wa Chadema wameongea maneno ya kimbea mbea kama siku ya jana. Kwa kweli watu wengi sana tumesikitika kwa kauli na kejeli zilizosheheni kwenye spichi zao na maneno yao. Na kimsingi sijui nisemeje, lakini mimi binafsi nimesikitika sana kwa level ya watu wanavyowachukulia kama viongozi wakuu wa Chadema na namna walivyoongea siku ya jana. Kwa kweli level yao ya heshima kama wanasiasa wakongwe, nadhani hiyo level Watanzania wameona haifai tena. Mimi nataka niongee mambo mawili matatu tu kwenye masikitiko yangu hayo, ambayo kimsingi naona ni vitu ambavyo havina msingi kabisa wala mashiko kwa viongozi wa level kama hiyo ya Lissu na Heche kuongea. Kwa mfano wakati Heche yupo kwenye ziara yake jana, nadhani kama sijakosea alikuwa Lamadi, alisikika na alionekana kwenye jukwaa analalamika sana. Tuanze na Heche, baadaye tutakuja kwa Lissu. Analalamika sana kwamba kwa nini mzee wetu Stephen Wasira amerudi tena kwenye system na kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nilisikiliza hiyo kitu, kwa kweli mimi binafsi nikashindwa kuelewa kwamba sasa Heche ina maana akili yake imefika mwisho na ukomo kiasi hicho. Kweli yeye yuko Chadema, analalamika kwa nini Wasira akarudishwa CCM kama makamu mwenyekiti kweli? Sasa tuliomrudisha makamu mwenyekiti ni sisi CCM. Tunaojua ubora wa Stephen Wasira ni sisi CCM. Tunaojua Wasira atatusaidiaje ni sisi CCM. Tunaojua Wasira anapiga vizuri wapi ni sisi CCM. Sasa wewe Heche huko Chadema unalalamika sisi CCM kumrudisha Wasira hata kama ana umri huo. Sasa wewe inakuhusu nini? Fanya siasa yako, si ndio? Na sisi CCM tunafanya siasa yetu. Sisi tunamwamini Wasira anaongoza ile jahazi vizuri. Sasa wewe unalalamika kwa nini? Ilikuwa inatakiwa labda sisi ndio tulalamike, lakini sisi tumeridhia na amepata kura nyingi sana pale Dodoma. Maana yake nini? Kwamba sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja tuna imani kubwa sana na makamu wetu mwenyekiti Stephen Masatu Wasira. Kazi anaifanya vizuri na kweli mambo yanaenda vizuri sana. Baada ya hapo tena akaja tena akaendelea kwa kulalamika tena. Anasema Stephen Masatu Wasira amekaa sana kwenye madaraka, sijui ana miaka 60 kwenye madaraka. Sasa wewe inakuhusu nini? Na kimsingi ni tumtoe wasiwasi labda John Heche. Tumwambie Stephen Masatu Wasira siri kubwa za kufanya akae muda mrefu kwenye system ya kisiasa hadi leo anaonekana ana nguvu na ushawishi mkubwa wa kisiasa tofauti pengine na wazee wengine, ni mambo kadhaa ya utofauti ambayo Stephen Masatu Wasira anayo. Jambo la kwanza, Stephen Masatu Wasira ni mtu mweledi sana, ni mtu mweledi sana, ni mtu mkweli sana, ni mchapakazi sana. Sifa nyingine ya mzee Wasira ni mtu asiyependa rushwa. Hapendi mtu kuonewa, hapendi mtu kupendelewa.
Yeye anasimamia ukweli na ananyoosha mstari. Ndivyo vitu ambavyo vinafanya Stephen Masatu Wasira adumu miaka na miaka mpaka sasa hivi. Sisi umri wetu tunaona Stephen Masatu Wasira bado ana vitu vya kusaidia jamii, ana vitu vya kuisaidia nchi, ana vitu vya kukisaidia Chama cha Mapinduzi na ana vitu vya kusaidia siasa zetu za hapa Tanzania. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wa Chadema wanaolalamika kwamba Wasira akakaa muda mrefu, mara akarudi, mara tunawaambia watulie. Tunawaambia watulie kwenye mapambano. Kwenye mapambano ukiona adui yako analalamika, ujue sindano imeingia na dawa inafanya kazi. Lakini kwenye mapambano haya ukiona adui yako anaanza kukusifia sifia, sasa hapo unaona hapa mambo yamekaa vibaya. Tungeona kama wakina Heche, wakina Lissu hawa Chadema wanatusifia sana kwa uteuzi wa mzee Wasira, tungestuka ya kwamba jamani imekuwaje tena? Wapinzani wetu wanatusifia kwa kuchanga karata, lakini wanavolalamika, wanavonungunika, wanavopiga umbea, wanavosengenya sengenya kwenye majukwaa, ndio tunaona kwamba hapa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kacheza karata vizuri, kwamba tumepata jembe ambalo sasa linapiga sindano vizuri, sindano zinaingia. Lakini kitu kingine ambacho kinisikitisha kwa upande wa Heche jana, kwenye ile safari yake wakati anaenda huko kwao, ni namna alivyoamua kuudanganya umma na kuuadaa umma na kupotosha kwa makusudi ili atengeneze chuki kwa wananchi dhidi ya viongozi wao. Unajua kwa mtu ambaye kashawahi kuwa mbunge, kusimama hadharani na kutoa takwimu ambazo pengine si sahihi, kwa sababu yeye sio mbunge sasa hivi. Kwa hiyo anapotoa takwimu ambazo sio sahihi kidogo watu wanastuka. Heche anasimama hadharani kwenye maiki anasema kwa siku mbunge anapokea posho 600,000, kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi anajua si kweli. Wakubwa zake wanajua si kweli. Chadema wana wabunge 19 bungeni mle na 20 Kenan, wanajua kabisa si kweli 600,000 kwa siku. Lakini makamu mwenyekiti wa Chadema, mwenye dhamana ya chama chao, japokuwa ni kidogo, lakini mwenye dhamana ya chama chao kama makamu mwenyekiti wa chama chao ana uwezo wa kusimama na kupotosha umma makusudi kwamba wabunge wanachukua kwa siku posho 600,000. Hii si sawa. Na ninawaomba Watanzania kwa kweli, nadhani kuanzia siku ya jana mmejionea namna gani Chadema inafanya siasa za ulaghai, siasa za upotoshaji, siasa za uongo uongo, siasa za ujanja ujanja. Wanafanya siasa za kupandikiza chuki kwa watu, watu wachukie viongozi wao, watu wachukie serikali ili wao wagaini mitaji ya kisiasa. Sisi tunawaambia ndugu zetu Chadema, msifanye kazi ya kueneza uongo na kushambulia shambulia. Elezeni sera zenu, elezeni mikakati yenu, ni nini wananchi wanahitaji. Mwananchi wa kawaida hahitaji kusikia fulani analipwa shilingi ngapi, fulani anafanya nini, hahitaji. Mwananchi wa kawaida anataka kusikia kwamba unatekelezaje mambo ambayo yanamsaidia yeye katika maisha yake ya kila siku. Mfano, unakuta sehemu la barabara mbovu, unatakiwa mwananchi umwambie kwamba hapa siku kutuchagua sisi chama fulani tutafanya moja, tutafanya mbili, tutafanya tatu, tutafanya nne. Lakini watumia muda mwingi, muda mwingi kulalamika, muda mwingi kupiga piga majungu, muda mwingi kuongea mambo yasiyoeleweka. Hapo kwa kweli sisi wa Tanzania wanatuchosha hawa Chadema. Inatakiwa wabadilishe aina yao ya siasa kidogo. Lakini pia siku ya jana kama nilivyosema, siku ya jana kwangu mimi ilikuwa ni siku ya masikitiko makubwa baada ya viongozi wakuu wa Chadema Lissu na Heche kueneza upotoshaji mkubwa. Sasa hapa nimetoka kuongea kidogo vitu vichache vya bwana Heche, lakini nilisikia kwa makini sana hotuba ya mwenyekiti wa Chadema Lissu, nayo pia ilikuwa imejaa upotoshaji mkubwa sana, mpaka unajiuliza, jamani hivi huyu, na akawa analalamika sana, na akawa anasisitiza kwamba majimbo yagawanywe. Alikuwa anaongea bana majimbo yagawanywe, Kwa kulingana na idadi ya wakazi wa hapo majimbo sio yafanye hivi na nini na nini. Akatoa na mfano kwamba tukifanya hivyo maana yake Dar es Salaam itakuwa na majimbo zaidi ya 25 na nini. Sasa unakaa unajiuliza hivi kweli Lissu kweli anafikiriaje? Yaani kwamba mawazo yake yote hayo kwamba Chadema ipate majimbo mengi mijini. Yaani lengo kubwa Chadema ipate majimbo mengi mijini. Sasa unajiuliza, kwani lengo kuu ni nini? Ni kuwa tu wabunge? Au lengo kuu ni nini? Kwamba Chadema isifike na wabunge wengi? Lakini akumbuke wananchi hawa hawasifii vyeo. Wananchi wanataka maendeleo. Kwamba tumemchagua kiongozi, haijalishi ni chama gani, lakini maendeleo yanakuja. Na bahati nzuri, kabla ya kwenda kwenye hoja yake hii, na bahati nzuri Chadema ishabahatika kuwa Dar es Salaam hapa kuwa na majimbo mengi, walibahatika kuwa na mamea hapa Dar es Salaam, lakini katika kipindi chao hakuna kilichofanyika chochote, na hakuna kipindi ambacho Dar es Salaam ilirudi nyuma kimaendeleo kama kipindi ambacho Chadema inaongoza jiji la Dar es Salaam na hizi halmashauri, lakini pia kipindi ambacho Chadema ina wabunge wengi. Ndio kipindi pekee ambacho maendeleo ya jiji la Dar es Salaam yalilala sana. Sisi mfano wilaya ya Ubungo tulikuwa tuna meya Chadema, tulikuwa tuna wabunge wawili wa Chadema, Ubungo na Kibamba. Ndio kipindi pekee cha miaka 10 hiyo ambayo maendeleo kwa kweli yalizorota mno. Maendeleo yalizorota mno. Hakuna huduma za msingi zilizokuwa zinafanyika. Badala yake wawakilishi hawa ambao Lissu hoja yake ya mgawanyo wa majimbo kutokana na idadi, wawakilishi hawa walikuwa wakienda bungeni, kazi yao kubwa ni kunywa supu kantini, kupiga picha, kufanya maandamano, kulalamika bungeni, kusengenya, ndio ilikuwa kazi yao kubwa. Kwa walikuwa hawaongei mambo ya wananchi ya moja kwa moja. Ndio maana Dar es Salaam, na sisi mfano niongelee kwa Ubungo, ilizorota kimaendeleo kipindi ambacho halmashauri hii iko chini ya Chadema na majimbo haya yako chini ya Chadema. Sasa ni tofauti na kipindi hichi, angalau kuanzia 2020 Chama cha Mapinduzi kilivyoshinda kwa kishindo, maendeleo kwa kweli yanaonekana. Maendeleo kwa kweli yanaonekana. Kila sekta imeguswa. Barabara zimeguswa, maji sasa hivi sio shida tena Dar es Salaam. Imebaki historia. Yani kila kitu sasa hivi kimeguswa. Kwenye miundombinu na kila kitu kimeguswa. Tofauti na miaka hiyo. Kwa hiyo kwenye hoja hii ya mgawanyo na mgawanyiko wa majimbo, kwamba Lissu anapendekeza yagawanywe kulingana na idadi ya watu ili kwenye majiji makubwa kuwa kuna majimbo mengi, Chadema na upinzani wapate wawakilishi wengi. Hapana, hii si sawa. Hamna mtu mwenye akili timamu anaweza kukubali hili. Kwa mfano Dar es Salaam sasa tuna majimbo kuanzia 25 mpaka 30. Sasa itakuwa ni kata mbili tatu zinakuwa na mbunge. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini pia hata ikiwa hivyo, sisi CCM tumejidhatiti vizuri, ilani imetekelezwa vizuri. Hata ikiwa hivyo wanavyotaka wao, sisi tutashinda kwa kishindo. Wananchi wanaiamini sana Chama cha Mapinduzi, wananchi wanaiamini serikali yao, wananchi wanamwamini sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hiyo hoja ya kugawanya majimbo kwa idadi ya watu, tunapenda kumwambia kaka yetu Tundu Antipas Lissu kwamba hii hoja hii kwa levo yake yeye ya wanasheria nguli, kwa levo yake ya wenyekiti, ameshakuwa mbunge, ana uzoefu, si hoja ambayo inatakiwa isemwe na yeye. Hii hoja awaachie vijana wa Chaso, vijana wa Bavicha ndio waanze kuongea vitu kama hivi. Kwa levo yake yeye aachane kabisa na haya mambo, kwa sababu hata wao wakati wanashinda hapa Dar es Salaam majimbo yalikuwa hivi hivi, na hata wakati wanashindwa tunashinda CCM, majimbo yalikuwa hivi hivi. Kwa hiyo asianze kutafuta visababu sababu na vinjia vya panya vya kupita ili waonekane kwamba walistahili kupata majimbo mengi hapa Dar es Salaam na kwenye majiji mengine. Lakini pia aliongea pia tena Lissu alikuwa na akagusia daftari la kudumu la wapiga kura. Na kimsingi alitumia muda mwingi sana kuilaumu tume ya uchaguzi. Mpaka nikawa najiuliza, huyu Tundu Lissu anayeilaumu tume ya uchaguzi Si ndio huyu alikuwa mbunge miaka mingi pale bungeni, angalau kakaa kidogo pale bungeni ana uzoefu pale. Sasa ilikuwa ni tume ipi jamani? Si tume hii ambayo ilimpa ushindi Lissu wa kwenda bungeni. Si tume hii ambayo ndio ipo na watu hawa hawa, na bahati nzuri hapa katikati sasa hivi imebadilishwa kama tume huru ya uchaguzi. Sasa shida ni nini? Shida nikagundua ni kwamba siasa zina majira na nyakati. Nyakati hizi wananchi wameamua kuchagua maendeleo. Nyakati hizi wananchi wameamua kuchagua ni nini wanakitaji. Wanataka Tanzania ya aina gani? Kwa sababu kuna namna pengine kuna namna miaka ya nyuma wakati wanashinda wao baadhi ya majimbo, wananchi wa maeneo hayo kuna vitu walitegemea kuvipata ila hawakuvipata kupitia wao. Kwa hiyo sasa mambo yamebadilika. Lakini hiyo tume wanaoilaumu, jana ilikuwa anazungumzia daftari la kudumu la wapiga kura kwamba kwa mujibu wake alivyokuwa anaeleza kwamba inatakiwa kwa ndani ya miaka 5 daftari la kudumu la wapiga kura lipite mara mbili, watu waandikishwe mara mbili na nini. Kaongea porojo nyingi. Sasa unabaki unajiuliza, jamani, daftari la kudumu la wapiga kura, wewe Tundu Lissu unatoa maoni kwamba na unavyoelezea kwamba lipite mara mbili ndani ya miaka 5. Sasa lipite ili iweje? Kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura unaboresha hiyo database ili wananchi wapate namna bora na haki ya kupiga hiyo kura uchaguzi ukifika. Sasa wanataka ndani ya miaka 5 daftari lipite mara mbili. Hasa hapo katikati waandikishwe ili iweje? Kwa sababu hicho kitambulisho chenyewe cha kupigia kura, lengo mahususi la kitambulisho hiki ni kwa ajili ya kupigia kura. Sio kwa ajili ya kusajilia laini, sio kwa ajili labda ya kwenda labda kupiga kopi ukakopee benki au ukakopee huku kausha damu au nini. Sio lengo mahususi la kitambulisho hicho cha mpiga kura. Lengo lake mahususi ni kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Matumizi mengine ambayo yanahitaji vitambulisho, kuna vitambulisho vingine vingi. Kuna kitambulisho cha NIDA, kuna kitambulisho cha kuna leseni ya udereva. Vitambulisho ni vingi, kuna pasipoti, kuna nini, vitambulisho ni vingi kama kwa kazi nyingine. Lakini hii kitambulisho cha mpiga kura lengo lake mahususi ilikuwa lengo lake mahususi ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kupiga kura siku ya uchaguzi. Na ndio maana daftari la kupigia kura kibusara huwa wananchi wanajiandikisha muda unaokaribia na uchaguzi. Hii inasaidia mwananchi kupata haki ya msingi ya kumpigia kura diwani, mbunge wa sehemu husika na rais. Sasa ukifanya labda mtu ufanye mara mbili labda 2000 labda 23 au 22 katikati upite muda huo mtu labda anakaa labda Kibamba, 2025 hii amehamia Sinza, itabidi tena taarifa tena zile ubadilishe kitambulisho kingine. Hizi gharama, hakuna gharama kama hizi. Umeona, inakuwa ni matumizi mabovu ya hela. Ni bora hizi hela sasa zielekezwe kwenye matumizi mengine kama ambavyo zinaelekezwa siku zote. Kwa hiyo kwa siku ya jana mimi nilipata taharuki na kushangazwa na mambo mengi. Na mambo mengi sana. Lingine nilimsikia ndugu yetu Tundu Lissu analalamika kwamba kuna ripoti sijui bla bla ilitolewa kwamba vyombo vya habari kwa asilimia kubwa vilikuwa vinaripoti, vyombo vya habari kipindi cha uchaguzi 2020 kwa asilimia kubwa vilikuwa vinaripoti habari za Chama cha Mapinduzi. Asilimia inayofuatia hapo angalau ilikuwa ripoti habari za vyama visivyokuwa na ushawishi mkubwa, na asilimia chache wakapewa wao na ACT Wazalendo. Sasa mimi nikashangaa kwa sababu vyombo vya habari vingi ni taasisi zinazojitegemea, taasisi binafsi. Hakuna mtu anaweza akaenda akamlazimisha mtu kwamba bana ni lazima ufanye coverage tu ya chama hiki, chama hicho usifanye coverage. Hakuna. Na ukizingatia kipindi cha uchaguzi hivi vyombo vya habari vinahitaji mitaji na hela ya kujiendesha, vinatakiwa vilipe watu mishahara, vinatakiwa vilipe leseni zao, vinatakiwa vilipe nini, vinahitaji hizo gharama. Sasa kama Kama vinahitaji gharama, vinakuletea invoice ufanye kazi, vinakuletea invoice ili wafanye kazi yako, na wewe au wapi gharama wanataka waje kufanya kazi yako ki nini, kizalendo tu na nini. Hakuna vyombo vya habari vitafanya kazi hiyo. Hakuna vyombo vya habari vitafanya kazi hiyo. Na sisi huku bahati nzuri vyombo vya habari ni wadau ambao tunaishi nao vizuri sana kwenye kipindi cha chaguzi na kipindi chochote kile. Sisi tunaishi nao vizuri sana. Hata sisi hapa Ubungo waandishi wa habari nyie mnakula sana bata kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa una matukio tunawaalika, mwezi wa Ramadhani mftari na nini, tunaalikana, tunakula pamoja na nini. Sasa ndugu yetu jana nimeshangaa, anaelezea ripoti, analalamika kwamba kwenye uchaguzi CCM inapewa coverage kubwa. Sasa nashangaa bana, sasa kuna chombo gani cha habari ulienda na proposal yako bana, sisi tutakuwa na mikutano kadhaa, tutakuwa na mikutano huku, bajeti yetu sisi chombo hichi nyie bajeti yenu tumewatengea hii hapa, gari yenu ya kutumia kipindi cha kampeni hii hapa, nyumba za kulala tumeshawatafutia. Hakuna chombo cha habari kitagoma. Ni swala tu la wao wenyewe tu kujipanga. Nadhani na sasa hivi wameanza kujipanga kwa sababu nimeona kuanzia jana wameanza kampeni ya kuchangisha wanachama tena, wanachama wao na nini waanze kuwachangia. Lakini tunawaambia tu wanachama waweza kuchangiwa navyo hivi yakawa mambo kama yale ya join the chain. Baadaye tena wakaanza kutafutana tena kama ilivyokuwa join the chain. Kwa hiyo tuwe na tahadhari, lakini pia tumwambie ndugu yetu hakuna chombo cha habari kinachopendelea chama fulani. Hizo ni dalili za uoga kuelekea uchaguzi mkuu. Wasiwe waoga. Wao wajipange na sisi tujipange, tukutane kwenye majukwaa. Waache kwanza kusingizia vyombo vya habari, kwanza kusingizia watu na kadhalika. Lakini mwisho mwisho kabisa kuna jambo pia yeye alisisitiza Mheshimiwa Lissu, lakini pia makamu wake Heche wakati nadhani yupo Bariadi pale, Bariadi sijui Lamadi, nadhani Lamadi, alisisitiza pia kwamba ile kauli yao hiyo kauli yao, usemi wao wa no reform no election, kwamba uchaguzi hautakuwepo. Sasa sisi tuwatoe, mimi binafsi mfano ni watoe tu wasiwasi na kwamba hii kauli mbona kama iendani na level zao. Yaani unajua wanaongea mambo ambayo ukiyafikiria vizuri unaona kabisa mbona hawa wanaonekana wana akili nyingi sana, lakini mambo wanayoongea mbona hayaendani na level hizo. Mimi nakwambia kwamba uchaguzi hatususi. Lakini yalipofanyika marekebisho uchaguzi hautakuwepo. Sasa uchaguzi hautakuwepo wewe nani? Eti bwana. Yaani uchaguzi hautakuwepo, Tundu Lissu wewe nani? Au Heche wewe nani? Useme kwamba uchaguzi hautakuwepo. Kwa nini usiwepo? Kwa sababu ni uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaenda kuchagua viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaenda kuchagua madiwani, tunaenda kuchagua wabunge, na tunaenda kumchagua Rais Dr. Samia. Sasa wanasema kwamba uchaguzi usiwepo. Sasa wewe kama hautataka kwenda kupiga kura, kaa nyumbani, kaa nyumbani na familia yako basi. Sisi Watanzania wengine ambao tunautaka uchaguzi, sisi tutaenda kupiga kura. Lakini sasa usije na kauli hizi kwamba oh, no reform no election, bila sijui yasipofanyika mabadiliko uchaguzi hautakuwepo. Sasa maanake utakuja na makufuri majumbani kwetu. Kwamba siku ya uchaguzi yaani siku ya uchaguzi uje na makufuri ufunge, tufungie ndani tusitoke, au siku ya uchaguzi labda yani labda iweje sijui. Yaani kitu ni vitu vya kufikirika mno. Ndio maana nasema kuna mambo ndugu zetu sasa hivi wanayaongea ni kama wamepaniki na uchaguzi. Hawakujiandaa na uchaguzi. Yaani hawakujiandaa. Kwa hiyo sasa hivi wanatafuta visababu sababu vya kuona kama wanaonewa. Ili tukija kwenye uchaguzi tukishinda kwa kishindo waone kwamba jamani tumeonewa, tumeonewa, ndio maana tulikuwa tutake. Ngoma bado mbichi. Huu mwezi wa pili wajipange, wafanye sera zao, na bahati nzuri kupitia forward za mama mikutano imeruhusiwa, kila kitu cha kisiasa kinafanyika. Waende wakaseme kwa wananchi, watawafanyia nini wananchi endapo watapewa ridhaa, vitu ambavyo sisi cha CCM hatuvifanyi.
Kwa sababu sisi ilani yetu na tulioahidi tumetekeleza yote na mpaka tumezidisha kwa yale tulioahidi, na kwa kipindi kifupi hichi tu cha Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo hii kauli hii yani inanifanya mimi nikikaa nafikiria, sasa hawa walikuwa wanawaza nini kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa yaani unamsemea nani? Hii wangeiweka vizuri. Labda tuwasaidie kuweka huu msemo vizuri. Wangesema kwamba labda ikitokea bila mabadiliko wafuasi wa Chadema msiende kushiriki. Labda wangesema hivyo, wangeeleweka. Lakini bwana bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Wewe nani kwenye nchi hii? Wewe sio bosi wa tume ya uchaguzi. Unasema vipi hakuna uchaguzi? Kwa katiba ipi yani inayoipa mamlaka Chadema kutangaza kwamba bila marekebisho hakuna uchaguzi? Yaani katiba ipi hiyo? Labda watuambie, Lissu mwanasheria, labda atuambie kupitia kifungu kipi cha katiba au ibara ipi ambayo inaipa nguvu Chadema kusema kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Yaani ni katiba ipi? Hakuna kitu kama hicho. Sasa hizi ni story tu hizi za kufikirika hizi. Ni story watu wanakaa sehemu hivi, wanaanza kuongea na nini, na wenyewe wanabeba maneno kama yalivyo, wanakuja nao kwenye vyombo vya habari, na ukiangalia ni viongozi wakubwa paka unawaza. Jamani, hii chama sasa huko ndani kwa hii chama kinaendaje hichi? Mbona kama hawa wana mihemko sana? Sasa hii hatuwezi kwenda hivi. Kwa hiyo mimi nisema leo nije hapa kwenu ndugu zangu waandishi, nieleze na mimi masikitiko yangu kwa kweli, masikitiko yangu makubwa kufuatia kauli za jana za uongo, uchonganishi, kauli za kuonyesha jeuri, kauli za kuonyesha kiburi, kauli za kuonyesha dharau, kauli za kuonyesha kwamba hawajali mahitaji ya wananchi, kwa sababu unaposema kwamba no reform, no election, maana yake kwamba hata mahitaji ya wananchi wewe huyajui. Pengine kuna sehemu wananchi wanataka kubadilisha uongozi, wachague viongozi wengine, wewe unakuja unawaambia kwamba no election. Haiwezekani. Sasa hichi chama cha namna hii sidhani kama wananchi wanafaa sana kukiunga mkono, kwa sababu kinaonekana hakina misingi ya kufata matakwa na mahitaji ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.